Hali gani msikilizaji wa AWR Tanzania na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nina imani ya kwamba umeendelea kubarikiwa na matangazo yetu kwa vipindi mbalimbali ambavyo umeendelea kubarikiwa kwavyo. Na sasa nikukaribishe katika kile kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Lulu za Injili ambacho kinakupatia fursa adhimu kabisa ya kukutana na waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya, tukifahamu kutoka kwao changamoto mbalimbali, lakini pia tukipata kubarikiwa na nyimbo ambazo wanatuimbia hapa katika kipindi hiki. Bila kusahau pia kipindi hiki cha Lulu za Injili kinakupatia wasaa wa kuweza kupata mawasiliano ya moja kwa moja na wageni ambao ninakuwa nao hapa. Na hivyo basi nikukaribishe, maana leo nimepata neema njema sana kutokea katika nyanda za juu kusini huku, na hii ni kusini kabisa, katika mkoa wa Ruvuma, niko manispaa ya Songea mjini, ndipo mahali ambapo kipindi cha Lulu za Injili siku hii ya leo kinatokea. Nikwambie tu kwamba hapa nimekutana na moja ya kwaya katika manispaa hii, kwaya ya Msamala. Hawa ndio wageni wangu ambao leo tutajua mengi kutoka kwao, lakini basi tutaweza kusikia uimbaji mzuri ambao unapatikana katika kwaya hii. Na nikwambie tu ya kwamba hapa leo nimewaona na timu hii ikaona ni vyema basi iweze kutubariki kwa nyimbo, na mimi bila hiana nikaona hizi nyimbo ziweze kukufikia wewe mtazamaji na msikilizaji. Na hivyo basi nitawaruhusu kwaya ya Msamala waweze kutubariki na wimbo mmoja kwanza, na mara baada ya hapo nitakutambulisha ni akina nani ambao leo wamepewa jukumu la kuweza kuwa nami katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Baki na mimi.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Ona, ona kijana yule aliyesimama katikati ya watu.
Kwa kuona Wafilisti watukana jina la Bwana. Kwa kuona Wafilisti watukana jina la Bwana.
Ona, ona kijana yule aliyesimama katikati ya watu.
Kwa kuona Wafilisti watukana jina la Bwana. Kwa kuona Wafilisti watukana jina la Bwana. Daudi kasimama, kasimama kulitetea jina la Bwana. Daudi kasimama, kasimama kumuwakilisha Mwokozi. Daudi kasimama, kasimama kulitetea jina la Bwana. Daudi kasimama, kasimama kumuwakilisha Mwokozi. Wewe wanijia kwa upanga na fumo, bali mimi nakujia Jina la Bwana. Wewe wanijia kwa upanga na fumo, bali mimi nakujia kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana nitakupiga Goliati, nitakumaliza wewe. Kwa jina la Bwana nitakuua Goliati, hakika nitakuangamiza. Kwa jina la Bwana nitakupiga Goliati, nitakumaliza wewe. Kwa jina la Bwana nitakuua Goliati, hakika nitakuangamiza.
Daudi na kombeo lake moja, na jiwe ndani ya kombeo lake hilo, akazungusha zungu zungusha, akazungusha zungu zungusha, akazungusha zungu zungusha, akampiga Goliati, akazungusha zungu zungusha, akazungusha zungu zungusha, akazungusha zungu zungusha, akampiga Goliati.
Wana Israeli walimtukuza Bwana kwa kuweza kushinda jeshi la Wafilisti, kwa kuweza kushinda jeshi la Wafilisti. Wana Israeli walimtukuza Bwana
Kuweza kushinda, kushinda,
kushinda jeshi la Wafilisti,
kuweza kushinda,
kushinda jeshi la Wafilisti.
kushinda, E Bwana wangu,
Bwana nipe uwezo wa kushinda, wa kusimama imara kama Daudi.
E Bwana,
Bwana nipe uwezo wa kushinda, wa kusimama imara kama Daudi.
Bwana,
Bwana akiwa nawe utaogopa chochote, utashinda kwa kishindo, kwa kumtanguliza yeye.
utashinda, utashinda,
Utashinda kwa kishindo, kwa kumtanguliza yeye.
Bwana,
Bwana akiwa nawe utaogopa chochote, utashinda kwa kishindo, kwa kumtanguliza yeye.
utashinda, utashinda,
Utashinda kwa kishindo, kwa kumtanguliza yeye.
Bwana,
Bwana akiwa nawe utaogopa chochote, utashinda kwa kishindo, kwa kumtanguliza yeye.
oh, utashinda, shinda, shinda, shinda,
Utashinda kwa kishindo, kwa kumtanguliza yeye.
Bwana,
Bwana akiwa nawe utaogopa chochote, utashinda kwa kishindo, kwa kumtanguliza yeye.
utashinda, oh, utashinda,
Utashinda kwa kishindo, kwa kumtanguliza yeye.
shinda, yeah.
Wimbo huo mmoja ambao umetoka kuweza kusikia ni kutoka kwa kwaya ya Msamala ambao ndio wageni wangu siku hii ya leo. Sasa nikwambie tu hapa niko na viongozi ambao wamepewa jukumu la kuweza kuwa pamoja nami, na bahati nzuri nikijaribu kuweza kutazama nimeona mchungaji wa mtaa huu wa hapa katika manispaa hii ya Songea mjini, mchungaji Elias Mshahara. Ni miongoni mwa viongozi hapa. Hili lina nionesha ya kwamba kwaya hii ina mahusiano mazuri na uongozi, maana mpaka mchungaji kuweza kushiriki, basi hii ni ishara tosha ya kwamba kwaya ina mahusiano mazuri na uongozi wa kanisa. Sasa tusikie mengi kutoka kwao hapa. Jamani wapendwa, habari zenu?
Salama.
Habari za manispaa ya Songea.
Nzuri.
Tamani kufahamu jina lako, unaitwa nani na kwenye kwaya ya Msamala? Ni Msamala?
Ndio.
Unashiriki kama nani?
Mimi nashiriki kama mwenyekiti msaidizi wa kwaya. Ninaitwa Makweba James. Naam.
Okay.
Ndio.
Makweba ni mwenyekiti msaidizi.
Naam.
Uongozi wenu ukoje? Una mwenyekiti na mwenyekiti msaidizi peke yake?
Kuna mwenyekiti wa kwaya, tuna mwenyekiti msaidizi, kuna katibu msaidizi, pia tuna mwazini wa kwaya, na pia tuna walimu, tuna mkuu wa kiroho, kuna mkuu wa nidhamu na viongozi wengine.
Okay.
Yeah.
Naam, nisikie kutoka kwa mchungaji Mshahara kwanza. Unajisikiaje kuwa wewe ndiye mlezi katika kanisa hili la Msamala na kwaya kwa ujumla?
Ndiyo. Ninamshukuru Mungu sana. Miongoni mwa makanisa yanayounda mtaa wa Songea, Msamala nalo lipo.
Okay.
Yes, ni miongoni mwa makanisa makubwa katika mtaa huu wa Songea. Tukianza kwa ukubwa, tunaanzia Songea mjini, na baada ya hapo tunafuata Msamala. Kwa hiyo si kanisa dogo, na ni kanisa pia lenye mchango mkubwa katika utume katika mtaa huu. Yeah.
Kanisa lina kwaya ngapi?
Kanisa lina kwaya mbili na vikundi. Yes, tuna kwaya ya kanisa Msamala, tuna kwaya ya vijana Msamala, tuna kikundi cha Jerusalem Singers na wana TUCASA wako hapo, wana Asa. Kwa hiyo ni kwaya zilizopo katika kanisa hili la Msamala.
Msamala iko karibu iko karibu na chuo? Maana TUCASA kuwepo.
Ya imezungukwa. Hapa ni mjini, imezungukwa, kipo chuo cha VETA, kipo chuo cha Songea Smart, kiko hapo college kinachohusiana na masuala ya utabibu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni moja ya wanachuo wanaoabudu katika kanisa hilo la Msamala.
Okay.
Yes.
Unajisikiaje kuwa moja ya viongozi katika kwaya na kanisa la Msamala?
Najisikia vizuri, na tangu nimekuja katika mtaa huu ni miongoni mwa kazi ambazo zimeendelea kunivutia napoiona kwaya ya Msamala na kazi zao na jinsi wanavyojitoa. Wanasema ni vyema ukajihusisha nao. Kwa hiyo nafurahi kujihusisha na waimbaji hawa.
Okay.
Yes.
Mwenyekiti hapa msaidizi wa kwaya, tumetoka kusikiliza wimbo mmoja wakati tunaanza kipindi ambao waimbaji wa kwaya ya Msamala mmeimba hapa.
Naam.
Labda kwa aina hii ya uimbaji, na mchungaji amezungumza hapa, kati ya makanisa makubwa katika manispaa hii ya mji wa Songea, basi ni kwaya ya Msamala. Ina umri gani kwani? Imeanza lini kwaya hii?
Kwaya ya Msamala ilianzishwa mwaka 2009 mara tu baada ya kutengwa kuwa kanisa. Kwa kwaya ilianza pale na ikiwa na waimbaji 10.
2009 ndipo kwaya ilianza.
2009 ndipo kwaya ilipoanza baada ya kuanzishwa kanisa lile. Na kwaya imeendelea, imepita katika vipindi mbalimbali. Kwa maana kwamba kipindi inaanza pia tulikuwa na changamoto ya walimu, palikuwa na changamoto pia ya wingi wa watu, na sasa tunashukuru Mungu kwamba kazi inaendelea vizuri na mji wa Songea imani yetu inazidi kuenea. Kwa watu wengi pia wanaamini, kuna wengine wanahamia kutoka mikoa mingine. Kwa hadi sasa kwa ina waimbaji waliosajiliwa 32. Na mbili, naam.
32 ambao wamesajiliwa kwa mwaka huu.
Wamesajiliwa ndio kwa mwaka huu.
Nimefurahi kuweza kuona idadi kubwa ya waimbaji katika kwaya hii.
Naam.
Labda ni nani ambaye ni mtunzi wa nyimbo zenu?
Mtunzi wa nyimbo mimi mwenyewe ni mwalimu, ni mtunzi pia. Lakini pia tuko na mwalimu mwingine anaitwa Edison Fadhili ambaye ni mwalimu wetu mkuu, mwalimu kocha. Yeye amesafiri, atarudi siku za hivi karibuni.
Okay.
Ya, kwa hiyo ndio mwalimu wetu mkuu, ndio mtunzi wa nyimbo, na mimi pia ni sehemu.
Ikitokea kwamba kuna mtu anataka kuweza kuwapatia wimbo, mnapokea? Au lazima nyimbo zenu zitokee kwa mwalimu tu?
Itategemea kwamba kuna utaratibu kwamba mtu akija mgeni lazima pia apitie akutane na walimu wa kwaya husika.
Kwa kupitia kwa walimu wakishakaa wakakubaliana, wimbo unaweza ukaletwa, lakini utaanzia kwa walimu. Ukishaanzia kwa walimu hauna shida.
Okay.
Yeah.
Hivyo ndivyo ambavyo ndivyo mnavyofanya.
Tunafanya. Yeah.
Na ni kwa namna gani sasa mnapata waimbaji wapya?
Mbinu ziko nyingi. Mbinu ya kwanza tunayotumia, kwanza watu wenyewe wanavutiwa na kwaya. Na juzi ndani ya wiki mbili hapo tumepata waimbaji wengine wawili wapya kabisa ambao walikuwa hawajajiunga na kwaya. Na kitu kiuliza kilichowavutia zaidi ni namna tunavyoimba na namna tunavyoshirikiana kama kwaya, kama waimbaji. Upendo ni mwingi sana katikati yetu. Na kitu kingine tunahamasisha pale kanisani kupitia wazee wa kanisa na sisi wenyewe viongozi tunahamasisha watu ambao wanatamani kujiunga na kwaya waje wajiunge na sisi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo pia inatulipa. Lakini kitu kingine ni wageni ambao wanatokea pengine kwa kuhamia, huwa pia huwa tunawafikia pia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuwashawishi wajiunge na sisi.
Okay.
Lakini kikubwa kinachovutia ni namna tunavyoimba sisi, na hicho kinavutia sana na upendo kati yetu.
Aha.
Yeah.
Mna matoleo mangapi mpaka sasa ambayo mmekwisha kuyatoa?
Na hadi sasa hivi tuna audio mbili, tuna DVD moja ambayo ilikuwa kama majaribio, unajua. Tulitoa mwaka 2022 audio pamoja DVD ambayo inapatikana kwenye YouTube channel ya Msamala SDA Church.
Yani.
Kwa hiyo ukiingia hapo utaona, lakini kwa sababu tulikuwa hatukuwa na mwalimu, tulikuwa tuna endaenda. Kwa baada ya kupata mwalimu ambaye tuko naye sasa hivi, tumeamua kuwa na mtindo wetu wa uimbaji ambao wimbo mojawapo ni huu ambao msikilizaji ameusikia.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi tuna toleo moja ambalo audio ambayo tuko mbioni kutoa DVD yake, lakini pia tuko kwenye maandalizi ya kutoa audio zingine mbili na DVD. Kwa hiyo project tulionayo ni audio mbili na DVD moja.
Kwani aina hii ya uimbaji ambayo tumeendelea kuisikia hapa ndio ambayo mlianza nayo kipindi hicho wakati mnaanza?
Naam. Hapana.
Mlianza vipi nyinyi?
Hatukuwa na mtindo fulani wa uimbaji kwa sababu ya hatukuwa na mwalimu. Yaani mtu alikuwa akija kama anajua analeta wimbo. Mwingine labda amesikia wimbo mahali fulani analeta. Kwa sisi tulikuwa tunapokea kila kitu wa watu, sisi tunachukua tunaimba.
Kwa hata kama ni wimbo wa nani nyingine.
Kwa hiyo ilikuwa iangalie, na ndio maana tulivyo check ile DVD ya kwanza tumeona kuna nyimbo nyingi ambazo hazikuwa za kwetu. Ya, kwa hiyo tumeona basi tuanze upya. Kuanza upya sio dhambi. Ya, tukiwa na mfumo fulani ambao unatutambulisha.
Niko na kwaya ya Msamala, msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na wewe ambaye unanisikiliza kupitia AWR Tanzania. Hivi kwa nini tena nisikupatie baraka nyingine za kusikiliza na kutazama tena nyimbo mbili kutoka kwa wageni wangu wa kwaya ya Msamala ambao nimekutana nao hapa katika manispaa hii ya Songea mjini. Halafu tutazidi kuweza kufahamu safari yao imekwenda kwa namna gani mpaka sasa. Baki na mimi.
Vijana watatu mashujaa, Meshaki, Shadraki, Abednego, walivyosimama imara kutokuiabudu sanamu, walionyesha imani yao kutokuabudu sanamu. Mungu ni mkuu, yeye hakuwaacha. Vijana watatu mashujaa, Meshaki, Shadraki, Abednego, walivyosimama imara kutokuiabudu sanamu, walionyesha imani yao kutokuabudu sanamu. Mungu ni mkuu, Zakayo ya kuwa imara hata pepo zivumapo. Mungu hatamwacha mtu wake yule anayemtumaini, maana alisema mwenyewe, wanaomtumaini Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikiswa tikiswa. Imani imara ndiyo tunayoihitaji. Mungu hatamwacha mtu wake yule anayemtumaini, maana alisema mwenyewe, wanaomtumaini Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikiswa tikiswa. Imani imara ndiyo tunayoihitaji. Bwana tuongeze imani, tuzidi kusimama imara, imani zetu zizidi kuimarika. Bwana tuongeze imani, tuzidi kusimama imara, imani zetu zizidi kuimarika. Bwana tuongeze imani, tuzidi kusimama imara, imani zetu zizidi kuimarika. Bwana tuongeze imani, tuzidi kusimama imara, imani zetu zizidi kuimarika. Bwana tuongeze imani, tuzidi kusimama imara, imani zetu zizidi kuimarika. Haja ya moyo wangu ni kuwa na Yesu kila siku, kila saa, kila wakati, ni kukaa na wewe Bwana, wewe wangu wa thamani, wa kuponya moyo wangu. Haja zangu zote napeleka kwake. Haja ya moyo wangu ni kuwa na Yesu kila siku, kila saa, kila wakati, ni kukaa na wewe Bwana, wewe wangu wa thamani, wa kuponya moyo wangu. Haja zangu zote napeleka kwake. Yeye ni rafiki, rafiki wa kweli, ajuaye huzuni zote za moyo, na kuleta amani na furaha moyoni, na kuleta amani na furaha moyoni. Yeye ni rafiki, rafiki wa kweli, ajuaye huzuni zote za moyo, na Lako, yeye mwaminifu anatenda, anaweza, anajibu hitaji lako. Usisite kumtwika fedheha, yeye ndiye tabibu wetu. Haja zako zote zipeleke kwake. Yeye ni rafiki, rafiki wa kweli, ajuaye huzuni zote za moyo na kuleta amani na furaha moyoni, na kuleta amani na furaha moyoni. Yeye ni rafiki, rafiki wa kweli, ajuaye huzuni zote za moyo na kuleta amani na furaha moyoni, na kuleta amani na furaha moyoni. Yeye ni rafiki, rafiki wa kweli, ajuaye huzuni zote za moyo
na kuleta amani na furaha moyoni,
na kuleta amani na furaha moyoni, na kuleta amani na furaha moyoni, na kuleta amani na furaha moyoni, na kuleta amani na furaha moyoni.
Yes, umesikiliza nyimbo hizo mbili kutoka kwa wageni wangu kwaya ya Msamala ambao kwa mara ya kwanza leo wanakuwa nami katika kipindi hiki cha Lulu za Injili kutokea hapa nyumbani kwao manispaa ya Songea. Niko na baadhi ya viongozi tu, lakini kwaya umeendelea kuiona hapa na utaendelea kuiona wakiendelea kutubariki kwa nyimbo zao nzuri katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Mchungaji, ninaona ukuaji wa haraka sana katika kwaya ya Msamala. Unadhani ni nini siri iliyopo katika kwaya hii?
Nashukuru sana. Ni waimbaji wanaopenda kubadilika na wanapenda kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo hicho kitu kinawavutia watu na watu wanapenda kujiunga na kwaya. Kwa hiyo unapowaona wanaimba mpaka wanasema toleo lile halikuwa zuri, basi wanatafuta bora zaidi.
Naam.
Kwa hiyo ni watu wanaopenda vitu vizuri. Hicho kitu kinawavutia wengi na kinafanya watu wapende kuisikiliza kwaya, wajiunge na kwaya, na kwa kupitia uimbaji huu kanisa linajaa sasa.
Okay.
Kanisa linajaa mpaka tunakosa viti vya kuwaweka, watu wanakaa nje. Nini kilichofanya hapo Msamala?
Kanisani pale Msamala.
Kitu ambacho kinafanya nikiwa ninaona hivyo kuna haja ya kujenga kanisa jipya. Ila nini? Kwaya ya kanisa imekuwa na mchango mkubwa katika kuhamasisha watu kuja kuabudu katika kanisa hilo. Asante.
Okay. Mwenyekiti, labda tusikie sasa ni yapi yaliyo malengo yenu na mipango yenu mikubwa katika kwaya hii ya Msamala?
Tunashukuru sisi kama kwaya Msamala tunayo mipango mingi mizuri mikubwa na inayovutia. Mpango wa kwanza ambao tunaenda nao ni kuendelea kutoa audio na DVD ambazo ziko hatujazimaliza bado, tunaendelea kuandaa mazingira yetu tuzifanyie kazi. Na lengo la kufanya hivi vitu ni kuhakikisha kwamba hizi nyimbo zinawafikia watu wengi duniani, kwa sababu kwa njia ya nyimbo hizi, kwa njia ya kurekodi na kuzirusha sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanabarikiwa na pia watu wengi watamjua Yesu kupitia uimbaji huu. Lakini pia ni kuhakikisha kwamba hii kwaya tunaendelea Kujikita kwenye kumtangaza Yesu, kwa maana ya kufanya zile programu zote ambazo tunatakiwa tufanye tungali duniani, kujihusisha kwenye kazi ya Mungu, hasa kwenye mambo ya uinjilisti kama kwaya. Na mwezi huu wa 10 tutaanza effort ya kanisa. Kwa hiyo na kwaya tutakuwa tunahusika kwa kiasi kikubwa. Na mipango mingine ni kuhakikisha kwamba tunafanya vitu ambavyo vitafanya kwaya iwe stable kwenye mambo ya kiuchumi. Unajua hakuna kitu unaweza kufanya sasa hivi bila uchumi.
Ni kweli.
Kwa lazima tunawaza kuweka mipango vizuri, tuwe na project za kwaya ili baadaye tusiwe tegemezi. Na ukishakuwa tegemezi unakuwa mtumwa, na ukiwa mtumwa unaendeshwa. Ukishaendeshwa unaweza ukafanya vitu ambavyo havivutii wala havimtukuzi Mungu. Kwa hiyo uchumi ni kipengele pia tunakiangalia. Na zaidi pia ni kuendelea kutiana moyo, maana safari ni ndefu, safari ni ngumu, na kila mmoja wetu ayatambue wajibu wake kwenye kwaya ili twende kwa pamoja katika hali ya umoja.
Nimeambiwa Songea huku ukiachana na masuala mazima ya kilimo, lakini kuna masuala ya kupanda miti na nini, labda ni miongoni mwa miradi ambayo mnatamani kuianzisha ama mmekwisha kuianzisha ya kwaya.
Ya tuko kwenye mchakato wa kuanzisha. Ukiachana na kilimo, kuna habari ya upandaji wa miti ya matunda, mfano parachichi. Parachichi huku pia inakubali, sio Njombe tu, hata huku Songea, na inastawi vizuri. Kuna habari pia ya miti pia inakubali. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye, tunafanya upembuzi yakinifu ili tukifikia hatua tujue tunatoka na kitu gani ambacho kinaweza tukatoka nacho. Kwa sasa hivi siwezi kukuambia kwamba ni project gani, kwa sababu bado tuko kwenye mchakato huu. Ila nina imani ukirudi mwakani huku, nina imani utakuta tumefanya jambo.
Ni mafanikio gani ambayo kama kwaya mnasema kwamba tunamshukuru Mungu haya tumeyapata kwa sisi kujitoa, kutoa muda wetu kwa ajili ya kufanya mazoezi, kuhakikisha tunatii na kuenenda na vile matakwa ya kwaya yanavyohitaji, na kiukweli tunamuona Mungu akitenda 1 2 3 katika kwaya yetu.
Mafanikio yapo sasa, mafanikio ya pamoja kama kwaya.
Ndio.
Sisi tunaweza tukasema kwamba mafanikio yetu makubwa ambayo tumeyaona na ambayo tunaendelea kuyaona ni watu wengi kumjua Yesu kupitia hii kwaya. Unajua kazi kubwa tulionayo ni kuwafanya watu wamjue Yesu na kumfuata. Hilo ndio fanikio la kwanza ambalo tunaliona. Na mambo mengine ndio haya kwenye mambo ya audio, kwa sababu hatukuwahi. Wewe miaka zaidi ya 10 hatukuwahi kufanya na haikuwahi kutokea. Kwa hiyo pia kwetu ni mafanikio. Lakini pia tunapata mialiko mingi. Kwa mfano mwaka jana tulipata mialiko mingi sana ya makambi. Tulienda Mbinga, kambi la Mbinga, tulienda kambi la Peramio, tulienda kambi la ni la mtaa wetu lakini kwa kanisa la Lisaboni, alafu na kambi letu. Kwa hiyo bado hayo ni mafanikio kwetu, japokuwa bado tunatamani tupate zaidi, tufanikiwe zaidi.
Okay.
Yeah.
Mchungaji, umesikia hapa wakizungumza vijana wako kwaya ya Msamala. Muda wetu nao unatutupa mkono kweli kweli. Labda ujumbe gani ambao ungependa kuweza kuwasihi vijana hawa, lakini pia na mtazamaji ambaye leo kwa mara ya kwanza ameisikia na kuitazama kwaya ya Msamala iki hudumu hapa katika kipindi cha Lulu za Injili?
Nashukuru sana. Ujumbe ambao ninapenda kumwachia mtazamaji na msikilizaji, hasa tunapoendelea kusikiliza kwaya ya Msamala na ambayo tayari tumeshaisikiliza. Hapa duniani mimi ni mhubiri wa Injili, lakini na kwaya nao ni wahubiri wa Injili, ila katika namna tofauti. Sisi tutahubiri neno, wao watakuwa pamoja wanalihubiri neno, ila wakiwa wengi. Ujumbe ni huu: uimbaji hautakoma, tutaimba mpaka mbinguni. Tunapoendelea kuchochea vipawa vya uimbaji kwa kila mmoja, kila mmoja anapotamani kuwa na kuimba imba, maana sisi wahubiri tutakoma, ila uimbaji hautakoma, hata mbinguni tutaimba.
Okay.
Yeah.
Unamwambia nini msikilizaji na mtazamaji ambaye leo ameisikia na kuiona kwaya ya Msamala hapa?
Ninamkaribisha. Msamala ni eneo ambalo lipo katika mji wa Songea na lipo tu nyuma kwa njia ya Njombe Road. Kuna sehemu inaitwa Bomba Mbili ukitokea mjini, lakini eneo husika lenyewe ni Msamala, lakini karibu tu na shule kubwa ya Skill Path. Iko pia na mkabala na sheli kubwa ya NFS, na nyuma ya hapo utapata kanisa la Waadventista wa Sabato Msamala.
Okay.
Tunawakaribisha sana.
Okay.
Yes.
Mwenyekiti, tunaweza tukapata mawasiliano yenu?
Naam, mawasiliano kwa namba zetu za simu ni 0753 04 94 07. Ukipiga hiyo utapata huduma zote au zinazotolewa na ikwaya.
Okay.
Naam, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii, YouTube channel ya Msamala SDA Church. Kwa unaweza ukatupata huko pia kwa ajili ya kupata vingi vinavyotokana na ikwaya.
Oh, msikilizaji, ninaamini ya kwamba umesikia mengi kutoka kwa kwaya hii, na mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa wewe kuweza kuwa pamoja nami katika kipindi hiki cha Lulu za Injili. Leo tumeifahamu kwaya ya Msamala kwa mara ya kwanza kabisa ikisikika na kutazamwa katika runinga hii ya Hope Channel Tanzania na redio bora kabisa Sauti ya Matumaini AWR Tanzania. Mimi naitwa Prince Emmanuel kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki. Basi napoondoka hapa ninakuacha tena na baraka ya nyimbo mbili mfululizo kutoka kwao waimbaji wa kwaya Msamala ambao niko nao hapa na ambao watatubariki kwa hizi nyimbo. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.
Muacheni Mungu aitwe Mungu kwa yale makuu ameyatenda, yaliyo mapenzi yake, ameyafanya yaliyo makubwa mno. Mungu ni mkuu, katika yote anaweza. Ni Mungu wetu wa ajabu. Muacheni Mungu aitwe Mungu kwa yale makuu ameyatenda yaliyo mapenzi yake, ameyafanya yaliyo makubwa mno. Mungu ni mkuu, katika yote anaweza. Ni Mungu wetu wa ajabu. Jina lake Emmanueli, yani Mungu pamoja nasi, anatawala mbinguni, anatawala duniani. Muacheni Mungu aitwe Mungu. Jina lake Emmanueli, yani Mungu pamoja nasi, anatawala mbinguni, anatawala duniani. Muacheni Mungu aitwe Mungu. Mkono wake ametuvusha katika magumu yaliyokuwa yanatuandama sisi, yaliyokuwa yaturudisha nyuma. Bwana ametenda, katuvusha. Hakika yeye anatosha. Kwa mkono wake ametuvusha katika magumu yaliyokuwa yanatuandama sisi, yaliyokuwa yaturudisha nyuma. Bwana ametenda, katuvusha. Hakika yeye anatosha. Jina lake Emmanueli, yani Mungu pamoja nasi, anatawala mbinguni, anatawala duniani. Muacheni Mungu aitwe Mungu. Jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, anatawala mbinguni, anatawala duniani. Muacheni Mungu aitwe Mungu. Jina lake Imanueli, yani Mungu pamoja nasi, anatawala mbinguni, anatawala duniani. Muacheni Mungu aitwe Mungu.
Twasubiri ahadi ya Bwana aliyosema mwenyewe kwamba anaenda kuandaa makao, kisha atarudi tena aje atuchukue tuloshida dhambi na mateso ya dunia hii. Je, ndugu, uko tayari kuungana na Bwana? Twasubiri ahadi ya Bwana aliyosema mwenyewe kwamba anaenda kuandaa makao, kisha atarudi tena aje atuchukue tuloshinda dhambi na mateso ya dunia hii. Je, ndugu, uko tayari kuungana na Bwana? Bwana anakuja, anakuja na farasi mweupe, juu ya farasi huyo Bwana amepanda, Bwana wa mabwana, pamoja na malaika wengi atashuka nao kuja kuitoa hukumu yake kwa walioshinda, pamoja na malaika wengi atashuka nao kuja kuitoa hukumu yake kwa walioshinda.
Jiandae ndugu yangu, uwepo katika kundi hilo la wale ambao wangoja Bwana. Atukute tuko tayari wote tukikesha tukimgoja yeye. Atukute tuko tayari wote tukikesha tukimgoja yeye. Uwepo katika kundi hilo la wale ambao wangoja Bwana. Atukute tuko tayari wote tukikesha tukimgoja yeye. Atukute tuko tayari wote tukikesha tukimgoja yeye. Bwana anakuja, anakuja na farasi mweupe, juu ya farasi huyo Bwana amepanda, Bwana wa mabwana, pamoja na malaika wengi atashuka nao kuja kuitoa hukumu yake kwa walioshinda, pamoja na malaika wengi atashuka nao kuja kuitoa hukumu yake kwa walioshinda. Bwana anakuja, anakuja na farasi mweupe, juu ya farasi huyo Bwana amepanda, Bwana wa mabwana, pamoja na malaika wengi atashuka nao kuja kuitoa hukumu yake kwa
Walioshinda pamoja na malaika wengi atashuka nao kuja kuitoa hukumu yake kwa walioshinda. Bwana anakuja, anakuja na farasi mweupe, juu ya farasi huyo Bwana amepanda, Bwana wa mabwana, pamoja na malaika wengi atashuka nao kuja kuitoa hukumu yake kwa walioshinda pamoja na malaika wengi atashuka nao kuja kuitoa hukumu yake kwa walioshinda.